Naitwa Yusufu Mlela, mimi ni mwigizaji wa filamu. Kikweli tumeguswa na hili jambo, na ndio maana sisi kama wasanii wa filamu wa Tanzania tumejipanga kwa ujumla kupitia kampuni yetu ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti wetu Steve Nyerere kwa ajili ya kuja angalau kutoa kile ambacho sisi tumebarikiwa ili kuweza kuwafariji wenzetu, kwa sababu kiukweli wamekutwa na majanga makubwa sana, na sisi kama Watanzania, kama wasanii, ni muhimu kuonyesha mfano ili kuweza kuwavutia na wengine ambao wataona wameguswa ili waweze na wao kuja kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa, lakini nia na madhumuni kwa ajili ya kusupport na kuwapa pole ndugu zetu ambao wamekutwa na matatizo, kwa sababu hili ni janga kubwa, janga la taifa. Watu wangu wamepoteza maisha yao kwa namna moja ama nyingine. So hiyo ndio nia kubwa ya sisi kuja huko Hanang'.
Kwa majina naitwa Loveness kutoka kiwanda cha Bongo Movie. Leo kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tumekuja hapa Manyara kuwafariji wenzetu ambao siku kadhaa wamepitia changamoto ambazo sawa ni za kibinadamu, lakini tumepoteza ndugu zetu. Kuna wengine wamepoteza vitu vingi sana, kwa hiyo tumeona si vyema kutoa pole tu tukiwa kule. Tumeamua tuje wenyewe tushuhudie kwa macho yetu na tuwafariji na tuweze kuongea nao japo mawili matatu, maana faraja inakuja kwa mfumo mwingi. Kuna wa maneno, wa vitendo, wa pesa. Sasa sisi tumeamua kuja kwa vitendo, kuwafariji na kuwatia moyo na wao watuone kwamba tuko pamoja nao na sisi wote ni Watanzania. Kilichopitia kimetuuma wote na tunawaombea heri, Mungu awasaidie waweze kupona.
Hiki kinatia moyo pia hata na watu wengine ambao wako nje ya tasnia ya sanaa waweze kuvutiwa na hata kwa siku ya kesho, kesho kutwa likitokea jambo jingine kama hili, basi na wenyewe pia wanakuwa karibu, na kwa namna moja au nyingine tunakuwa tunawafuta machozi hao ambao ni waathirika. Kwa kweli hata yule bwana ninaamini kwamba kwa mlichoweza kumfanyia kwanza ile tu kwanza kwenda kumfika na kumuona imemtia nguvu kwamba naye pia pamoja na kwamba amepata madhira makubwa, lakini wapo ndugu na marafiki ambao wanaweza kumkumbuka na kuweza kumshika mkono. Kwa hiyo kwa kusema hayo niwashukuru sana jamani. Asante sana.